Bwana Abduli, mambo vipi?
Safi.
Bwana, mmeingia robo finali. Unaionaje michuano hii msimu huu na kitu gani ambacho kilipelekea mpaka leo imefika mpaka kwenye hatua ya penalty?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo katika mechi ya leo. Kiukweli mechi ilikuwa ni ngumu na mashindano ni magumu sana. Kila timu unakutana nayo wanakuwa wamejipanga, lakini sisi tulijipanga zaidi na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Naamini hiki ndio alichotaka kutupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi katika mchezo wa leo, na tunaangalia tena katika hatua ya robo finali inayofuata.
Okay, unaizungumziaje sasa michuano ya msimu huu kwa sababu tumeona jinsi ambavyo ilivyotoka mwanzo, toka mlivyoanza kwenye hatua ya mwanzo mpaka sasa hivi?
Michuano ni mizuri, michuano ni mizuri kwa sababu kwamba vipaji vinazidi kuongezeka na vijana kama unavyoona tunajituma, inahamasisha kwa sababu hii ndio michuano ya kuonyesha kwamba sisi watu wa chini imani tuweze kuonekana, tuweze kupata timu ambazo zinaweza kutuendeleza katika kipaji chetu na maisha yetu pia.
Umekuwa kwenye kiwango bora sana kwenye michuano hii, labda tutegemee nini labda kuelekea msimu mpya wa ligi, labda kuna ofa zozote zimejitokeza kutoka kwako?
Hiyo ni upande wa management yangu na imani kwamba sisi tuweza kuongea kwa sababu wao ndio wanajua zaidi, lakini ninapozidi kucheza mpira unaonekana, mpira ni mchezo wa zani. Kwa hiyo watu wanazidi kuniona na management yangu inazidi kufuata, ofa zipo zinakuja, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah naamini kwamba kila kitu kitatimia.
Labda tutegemee nini sasa kwa Friends Rangers kwa sababu tumeona Friends wanaenda wanacheza vizuri kwenye hatua fulani, lakini kuna ubingwa ndio inakuwa bado inakuwa sio issue. Msimu huu vipi?
Yaani narudia tena kauli yangu kwa siku ya 4 leo.
Yeah.
Mizali mimi nipe basi Friends Rangers tunakuwa mabingwa msimu kwa uwezo wa Allah inshallah.
Kwa sababu wewe upo
Friends Rangers tunakuwa mabingwa msimu huu kwa uwezo wa Allah inshallah.
Njiru Martin Malifeza. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, maana hiko ndio kitu cha muhimu kuliko vyote.
Na mchezo ulikuwaje? Kwa sababu tumeona mpaka mnaenda mpaka kwenye hatua ya mikwaju ya penalty ambayo inakuwa ina mwenyewe. Kitu gani ambacho mlishindwa kuimaliza mechi katika hatua ya mwanzo?
Mpira una matokeo matatu mjomba. Kuna kudraw, kushinda na kufungwa. Sisi tunashukuru Mungu tumepata matokeo kivyovyote vile, madi tumepata matokeo. Hilo ndio la kushukuru Mwenyezi Mungu. Hayo mengine yanakuwa majaliwa. Kwa sababu ni mipango ya teacher na kwa sababu teacher ameweka mipango yake imeenda vibaya, lakini alituelekeza mipango mingine ambayo inaweza tukapata matokeo. Naona kama hivi tumepata matokeo.
Friends mmekuwa mnacheza mnafika kama kwenye hatua hii, mmefika robo finali, mnaweza mkafika na nusu finali, lakini mwisho wa siku kuchukua hili kombe inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Kitu gani ambacho mnakwama kwenye hatua za mwisho?
Ni kitu kigumu sana, maana kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Yeah, kwa hiyo naamini safari hii na uamuzi wa mwalimu kutufundisha mpaka tumefika hapa, naamini tutafika malengo yetu. Tutavunja kauli ya mara kwanza.
Ya labda sasa kuelekea sasa mmeshaingia robo finali.
Yeah.
Mnaionaje robo finali mechi inayokuja?
Tutapata matokeo, maana mabibu yani maana hao watu ndio tutapanga nao, tunawajua maana tumecheza nao. Kwa hiyo tuna uzoefu nao, tunao. Tutapanga, mwalimu atapanga mikakati yake, na mimi tutapata matokeo.
Kwa hiyo tutegemee nini mashabiki wa Friends msimu huu wategemee nini?
Ubingwa.